Wanajifanya ni marafiki zetu, lakini kinachotusumbua wanakijua na wanakielewa vizuri. Kuna watu ambao unacheka na wao kila wakati, kuna watu ambao unawaambia siri zako, kuna watu ambao wanakuelewa, kuna watu ambao ni marafiki zako kwa sura, lakini kinachokumaliza wanakielewa. Sema amina. Na wewe uko very innocent uelewi, lakini kuna Mungu anayechunguza katika siri. Mwanadamu anaweza ficha, lakini Mungu anaona. Mungu anaona. Mungu anaona. Mungu anaona. Mungu anaona. Wanaweza ficha, lakini macho ya Mungu yako wazi usiku na mchana, yakiangalia mazuri na mabaya. Sema amina. Yule Mungu aliye na uwezo wa kunyesha mvua usiku kucha ndio Mungu ambaye tunayemwabudu mahali hapa. Ana uwezo wa kutoa jua mashariki mpaka magharibi. Ni Mungu ambaye anaweza. Mpige Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Uria alikuwa very loyal. Loyal ni mwaminifu. Akasema leo siende nyumbani kwangu, bali mke wangu alipo. Wacha nikesha hapa malangoni. Kumbe naye mfalme kutumia mamlaka. Kuna watu ambao wametumia mamlaka kutesa wengine. Mungu atakubali ifanikiwe kuanzia leo. Hao mamlaka yao wanaoyatumia Mungu atawanyang'anya kwa jina la Yesu. Lakini Mungu apewe sifa, akamtuma nabii wake Nathani, akamwambia nenda kwa Daudi ukamwambia amekosa, Daudi amenikosea. Na Daudi akapigwa na Mungu. Ule mtoto ambaye waliomzaa na Bathsheba, Mungu akamuua, kwa maana alikuwa amezaliwa kwa uovu. Na maandiko inasema ya kwamba Nathani akamwambia Daudi, umesamewa Daudi, lakini upanga hautatoka kwa nyumba yako. Na hapo ndio tunamwona Abisalomu akimkimbiza babaye Daudi. Nimekuja nikwambia waliokutesa, upanga utatoka manyumbani kwao, upanga utatoka manyumbani kwao, upanga utatoka manyumbani kwao. Niseme nisiseme, kuna watu ambao wametumia mamlaka kutesa wengine, wanakuona wewe ni ovyo, lakini wewe ni mwaminifu. Kuna watu wanakuona wewe ni bure. Kuanzia leo wewe sio bure, wewe sio bure, wewe sio bure, wewe sio bure, wewe sio bure. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Uria alikuwa na habari, kumbe amebeba kifo chake. Kumbe ile habari amebeba ni za kumwangamiza. Wanadamu ni wabaya, msiwaamini watu, msiwaamini watu siku hata moja. Mwanadamu panga maovu, mawazo ya mwanadamu ni mabaya, mwanadamu ni mwenye dhambi, lakini pana Mungu aliye mbinguni, pana Mungu aliye mbinguni, pana Mungu aliye mbinguni, pana Mungu aliye mbinguni. Wanachokipanga kuanzia leo hakitafanikiwa, hakitafanikiwa, hakitafanikiwa. Sema amina. Na mtu ambaye unamwambia jinsi Mungu amekutendea, kumbe anaumwa ndani ya moyo wake. Mwanadamu ameumbwa mshindani, hataki kushindwa siku zote. Mwanadamu hataki kushindwa. Yeye siku zote hutaka kuwa mbele. Huyo ni mwanadamu. Lakini pana Mungu anayehukumu katika kati. Anayehukumu katika kati. Oh, shekalaba yandalaba yanderererere. Makatora bayandereba zindere mayandalaba kora bayande. Kuna mtu kwa ibada ya leo? Naona ukiwa kukata nyumbani kwako, ukiangalia unaona kama una mtu hapa nyuma, ukiangalia unampata. Hiyo roho ya mauti leo inaondoka kwa jina la Yesu. Sema amina. Kumbe Uria amebeba kitu, ametuma na bosi wake. Bosi amechukua mke wake akalala naye. Ni makosa, si makosa? Tena makubwa. Hakuna dhambi mwanaume kama kuchukua mke wake kulala naye. Ni kitu kibaya kinaumizanga moyo tena sana. Heri hata ukampiga. Bwana asifiwe. Kumbe Uria amebeba barua ya bosi, ameambiwa mpelekee huyo Yoabu, pelekee. Na kumbe kile amebeba ni kifo chake. Mungu atakubali uangamie kama vile Uria alivyoangamia. Nadhani alikuja baada ya kifo cha Uria, nami nimekuja kabla hawajakumaliza. Nadhani alikuja baada ya kifo cha Uria, nami nimekuja kabla hajakumaliza. Hicho amekificha hapo nyumbani kwenu na maagano ya kipepo anataka kumaliza, hawawezi. Nasema hawawezi. Hiyo madhabahu wameijenga ya kutoa kafara kila mwaka, hawatakutoa. Nimekuja kama nabii niseme, mpango wote ambao umepangwa.
Aliposikia zile habari, kwa maana nadhani unaposoma 12 Samueli wa pili, alikuja nadhani nabii akamwambia pana mtu, akampigia story, pana mtu alikuwa ni tajiri na pana mwingine alikuwa ni maskini. Maskini alikuwa na mwanakondoo mmoja.